Mkoa, maelekezo yetu sisi kama wilaya kwa wananchi wetu ni kwamba wasihangaike sana na migogoro, ila wajikite katika shughuli za uzalishaji kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa bidii na ili wajipatie uchumi mzuri. Kukalia migogoro, kukalia siasa hakuwezi kukabadilisha maisha ya watu kwa maana ya kimaendeleo. Kwa hiyo msimamo wetu kama wilaya ni kwamba wananchi waache majungu, waache kelele, waache migogoro, isipokuwa watafute ufumbuzi wa migogoro na kuhakikisha kwamba wanaendelea shughuli za maendeleo, kwa sababu migogoro mara nyingi inavuruga shughuli za maendeleo.
Hapa kazi ni falsafa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Sera ya viwanda katika wilaya yako inatekelezwaje hasa?
Sera ya viwanda tunaendelea kufanya maandalizi, na kwamba sisi katika sera ya viwanda tasnia ambayo tumeipa kipaumbele ni tasnia ya maziwa, na kiukweli ni kwamba maziwa sisi tunazalisha mengi, isipokuwa sasa hapa katikati kulikuwa na tatizo la usimamizi. Kwenye usimamizi tumeunda ushirika. Sasa ushirika ule ndio utakuwa msimamizi wa maziwa ya wafugaji wote, na kuhakikisha kwamba tunataka kukaa sasa na wale wote wanaohitaji kushughulika na maziwa ili tuweze kutengeneza utaratibu. Lakini katika ushirika ule tunakwenda kutengeneza kiwanda ambacho kitakuwa ni suluhisho kwa wananchi wa Rungwe.
Na mlikoje na swala zima la asilimia 10 kwa halmashauri kuelekea kwa wananchi kama mrejesho wa utekelezaji wa serikali?
Halmashauri zetu zinafanya vizuri. Ni kwamba kwa mfano katika kipindi cha 2017-18 halmashauri zote mbili zimetoa zaidi ya shilingi 260 milioni kwa ajili ya wanawake, na katika moja ya halmashauri zangu ni katika halmashauri ambazo ziko ndani ya 10 bora katika halmashauri zinazotoa mikopo kwa vijana na wanawake.